Mtazamaji wa Global TV Online, ndo hapa tumefika kwa mzee wetu Akilimali, mzee wa siku nyingi katika klabu ya Yanga. Tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na kuelekea uchaguzi wa Yanga ambao utafanyika Januari 13 mwakani. Mzee Akilimali huyu hapa na atatuelezea mambo mengi kuhusiana na soka la hapa nchini kwetu na pia katika uchaguzi wa klabu ya Yanga. Mzee, heshima yako.
Asante sana.
Watu wengi wanakutambua kama Mzee Akilimali, unaweza ukajitambulisha majina yako kamili?
Kwa majina kamili naitwa jina la kwanza Ibrahim Omari Akilimali.
Asante. Kwanza moja kwa moja tuanze na kuhusiana na uchaguzi wa klabu ya Yanga ambao unaenda kufanyika Januari 13 mwakani. Wewe kama mzee wa siku nyingi katika klabu ya Yanga, kwanza unalizungumziaje hilo?
Awali ya yote nipokee kwa shukurani sana na nitoe shukurani zangu za dhati kwa serikali, baraza la michezo, pia TFF kwa kuliona hili kwamba Yanga imekuwa ina miaka miwili sasa haina kiongozi. Kumekuwa tu sintofahamu nyingi toka pale kiongozi wetu aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga Bwana Yusuf Mahbubu Manji kujiuzulu, tukafuatia tena hatima wakayojiuzulu viongozi wengine wa kamati ya utendaji wanne, tukafuatia tena hatima akajiuzulu katibu mkuu kufuatana na afya yake, tukaenda tena tukafuatiwa na makamu wa rais. Kwa kweli tumekuwa hatuna mwelekeo mzuri au msimamo mzuri toka wakati ule mpaka hii leo. Kwa hiyo mimi sina budi nitoe sana shukrani zangu za dhati kabisa kwa serikali, baraza la michezo, pia TFF kwa ajili ya kuliona hili lenye upungufu katika klabu kongwe ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania.
Na tukiachana na shukrani ambazo umezitoa kwa Baraza la Michezo Tanzania pamoja na serikali ya Tanzania, katika nafasi ambazo watu wanachukua fomu, ukianza kwenye nafasi ya uwenyekiti, wewe ulikuwa ni mmojawapo ambao ulikuwepo unataka kuchukua fomu. Kwanza hilo limefikia wapi?
Ni kweli kwamba nilikuwa mmojawapo katika kutaka kuchukua fomu za kugombea, lakini maskini nilikuwa wakati ule alikuwa naona kuna mengi ambayo nataka yanaharibika na ninaweza kuyakabili, na nikihisi tu kwamba uchaguzi unaweza ukawa jambo la kupitisha kwa muda wa miezi miwili mitatu. Kumbe limechukua sasa mpaka mwaka mmoja na miezi karibu 8 au 6. Sasa nilikuwa nimependelea hivyo, lakini nimejikuta kwamba nina vikwazo viwili vimenifanya kwamba nisigombee nafasi hiyo, nitoe nafasi kwa vijana wangu wakagombee. Jambo la kwanza ni kwamba ndani ya katiba yetu ya Yanga inasema kwamba ukifikisha umri wa miaka 70 basi huna haki tena kama mwanachama kugombea nafasi za kugombea, ila una haki ya kupewa au nafasi zile za kuteuliwa unaweza ukafanya, lakini ya kugombea huwezi tena baada ya miaka 70 ukishafikisha umri huo. Na mimi nimekwisha tambuka 70, nimeshatambuka 70 sana tu. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili, TFF ambayo ndio wenye mpira wao, wao ndio wamevishauri vilabu, sijui ni Simba na Yanga tu au ni vilabu vyote Tanzania, hilo sijakuwa na uhakika nalo zaidi, lakini kwa Yanga na Simba nimepata kuwa na hakika nalo. Wanasema kwamba mtu mpaka awe na elimu ya msingi ya sekondari, aidha afikie elimu ya chuo kikuu. Watafurahi sana kama atakuwa akapata digrii, akawa mtu mwenye kugombea awe na digrii. Na mimi sina elimu hiyo wanangu, mimi sina elimu hiyo. Elimu yangu mimi ni ya darasa la 4, nyinyi hamjazaliwa. Sasa hivi ndio mnasema darasa la 7. Kwa hiyo vitu hivi viwili vimenifanya kwamba mimi nisigombee.
Na unazungumziaje nafasi ya uwenyekiti ambapo Manji aliandika barua ya kujiuzulu, na safari hii klabu ya Yanga ilipanga kwamba isichukue fomu katika nafasi hiyo kutokana na Manji ameandika barua ya kujiuzulu, lakini bado walikuwa wanamhitaji.
Ukweli ni kwamba walikuwa wanamhitaji. Unaweza ikawa wewe unahitaji kitu, lakini kitu kikawa hakikuhitaji. Watu walikuwa wanamhitaji Mr. Manji toka alipoandika barua ya kujiuzulu, lakini yeye alikuwa hawahitaji wanayomhitaji mpaka hii leo. Nadhani tumeshasikia tu, hakuna hata siku moja, manake yule alikuwa rafiki yangu mpenzi sana, alikuwa mtoto wangu mpenzi sana, tumependana sana. Hata siku moja lakini aliwahi kunishauri mimi, na ndio kauli ya mwisho utasema kwamba amekufa. Hakunishauri jingine tena, wala hakunipigia tena simu nyingine. Aliponiambia kwamba mzee, nataka kujiuzulu, mimi nikamuomba usijiuzulu kama kamanda, tafadhali, wewe ni mwanajeshi wetu, bado tunakuhitaji, tuketi pamoja, tutazame tu maelekeo yako unayoyahitaji na yale ambayo tunaweza tukaona tukarekebisha. Akanambia basi vizuri mzee, mimi nakwenda Marekani, nikirudi nitakuita na halafu tuketi. Amekwenda Marekani, amerudi, hakuniita moja kwa moja mpaka kuandika barua yake hiyo ya kujiuzulu. Mpaka hii leo hatujazungumza mimi na yeye kwa kukutana hivi au kwa njia ya simu. Kwa hiyo yeye hajazungumza kwamba anarudi. Watu tulikuwa tunamhitaji, lakini yeye hakuzungumza toka wakati huo mpaka mkutano wa mwaka jana mwezi wa 10. Tumemthibitisha kwa kishindo kwelikweli kwamba lazima arudi, hatutambui maneno hii kujiuzulu kwake. Hakujibu kwamba narudi, sitarudi, wala kukohoa, hakufanya hivyo. Watu tu katika labda pengine niseme ni kwa ndio utashi wao, kwa mapenzi yao, lakini walikuwa, mimi nadhani walikuwa wananufaika kwa jambo fulani ambalo sintofahamu. Wao ndo waliokuwa wanajibu, Manji yupo, Manji karudi, Manji sijui hivi. Wao, sio yeye mwenyewe Manji. Hata siku hii moja hajajibu. Mpaka mawaziri wamepata kumwandikia barua. Waziri Mwakyembe amekwenda kutaka, amemwandikia barua ya kumwita, hakuja, ya kutaka ushauri wake hakufanya, hakujibu. TFF imemwandikia barua, bwana Sanga amejiuzulu kwa kuachia wewe mwenyekiti wako, amekutambua wewe ndio mwenyekiti. Sasa njoo basi hapa TFF tujue sasa tunafanya nini katika maelekeo ya bodi ile ya ligi. Hakujibu nakuja wala hakwenda. Lakini watu wanakwambia leo Manji katoa shilingi 5, leo Manji sijui kaenda kutaka kula chakula leo. Hii kilikuwa kinapitishwa hapa, siri kubwa sana. Ndio maana mimi nikaanza kutoa pongezi zangu kwa serikali, imeliona hilo, lakini sio kwamba kweli Manji alikuwa anahitaji kurudi kuiongoza Yanga, hapana.
Na tukibaki hapo hapo katika swala la uchaguzi, una lipi la kushauri kamati ya uchaguzi?
Mimi nishauri kamati ya uchaguzi. Imeanzishwa tena sintofahamu nyingine, lakini ndio tunasema imeshavuja. Kunaanzishwa mtindo wa kutaka kumdhalilisha mwenyekiti wetu wa kamati ya uchaguzi. Wanataka kumdhalilisha. Nikisema wanataka kumdhalilisha, kwamba maamuzi yamekwisha pitishwa kisheria. Maamuzi yamekwisha pitishwa kwamba Yanga watachagua nafasi 6, kuanzia mwenyekiti, makamu na wajumbe wao. Imeshapitishwa hiyo. Moja. Mbili, Yanga watachagua kwa kadi zao za Yanga, sio kadi za posta au za benki. Zile kadi, wanachama wa kadi hizo wameshauriwa kwamba warudi katika matawi yao, waende wakajiorodheshe, ndipo mpango utafanyika kuanzia matawini kama inavyopatikana kadi ya Yanga. Na sasa hivi tunasema kwa maelekezo hayo ya serikali, wao watakuwa lazima wasubiri mpaka tuende katika uchaguzi, kwa sababu kadi za Yanga lazima ziwe na saini za watu wawili, mwenyekiti wa club na katibu mkuu wa club. Na sasa hivi sisi hatuna mwenyekiti wa klabu wala hatuna katibu mkuu wa klabu, tuna kaimu tu, tuna kaimu kaimu tu wa klabu.
Kwa hiyo sasa ndo wao wasubiri mpaka sasa tuende katika uchaguzi tumpate mwenyekiti wetu na katibu wetu, na hatimaye matawi yaanze kufanya shughuli za kuwarudisha na kuwahoji wale wanachama wetu. Lakini kunafanywa mpango ati labda pengine wa kukusanya pesa. Mimi siamini, sintofahamu hii, ati kunafanywa mpango wa kuchagua wa kupatikana pesa shilingi milioni 5 au milioni 6 wampelekee mwenyekiti wetu wa kamati ya uchaguzi wa TFF ili aridhike atoe tamko badala ya lile lilotamkwa na serikali. Atoe tamko yeye, kwa sababu yeye ndio mwenye madaraka sasa ya kuendea katika uchaguzi, aseme kwamba kadi zote na hata zile za posta na za nini zitapigwa, wakati kama sio kadi zile tena zipige, na haliwezi kuja tamko hilo baada ya tamko la serikali. Maanake tamko hilo limetamkwa na serikali, sasa yeye apingane na hii sintofahamu inafanywa fanywa hivyo. Halafu kunafanywa mbinu zingine ambazo lazima nyinyi waandishi wa habari tafadhalini mjitahidi tu mtoe hizi habari kwamba wanataka kufanya waudhofishe uchaguzi wetu usiende vizuri kwa kuleta fujo, kitu ambacho hakifai, kimeshapitwa na wakati. Mimi nawaomba wanachama wote wa Yanga tuwe kitu kimoja, tukubaliane na maelekezo hayo ya TFF, twende katika uchaguzi wetu, tuwapate viongozi wetu, hatimaye tuwakabidhi viongozi kazi ya kuwarudisha na kuwapa haki hao wanachama wetu wa kadi za posta.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.